Tukianza mwaka kwa kazi, ina maana sisi itakuwa ni kazi kazi mpaka tunapoenda huko ambapo kunatakiwa, wenyewe mnapafahamu. CCM oye! Mama Samia oye! Lakini suala la pili sasa, nipende kuongea na nyinyi viongozi. Ni viongozi muhimu sana hawa. Watu wasioelewa kwenye chama hiki wanaweza wakaona sisi wabunge ndio muhimu sana, wakaona sijui viongozi wa wilaya ndio muhimu sana. Hapana, mna kazi kubwa sana ifikapo mwakani, mna kazi kubwa sana ya kuhakikisha vijiji vyetu na vyote vinarudi chini ya CCM, na ikizingatiwa tunaye rais mwanamama, jeshi lake ni kwa ujumla vijana, wazazi, lakini hasa UWT.
Shirikini mambo ya kijamii, kwa sababu kama leo.
Kwa mimi nitake niwaambie mama zangu, wanawake wenzangu, sisi wanawake na kazi tunaiweza. Kazi ya mwanamke inakuwaga kazi ni bora kweli kweli, kwa sababu tulivyo tu kwa asili tuna hofu ya Mungu kwa asili. Tutakuwa tunajifungia ndani, tunasubiri 2024 ndio tuvae magwanda yetu twende kuwashawishi watu, ile hali leo watu wanapata madhila, hatuonekani. Tutajipa ugumu wenyewe mwakani kwenda kuzisaka na kuziomba hizo kura. Na ndio maana nikasema nyinyi muhimu, sisi hatutaweza kushiriki misiba yote. Maana unaweza kukuta Janga kuna msiba, Kilangalanga kuna msiba, Mtambani kuna msiba. Kama binadamu unaweza usiweze kujigawa kote, lakini mabalozi, wawakilishi wa Rais Samia huku ni nyinyi, wawakilishi wa CCM ni nyinyi. Kwa hiyo mimi nitake kuwaomba, hakuna mtu kujiona yeye kiongozi mdogo, hakuna kujiona yeye mtu kiongozi wa chini. Nyinyi ni viongozi, mnategemewa kwa kiasi kikubwa, na tujitoe. Nafahamu mnazika, mnashiriki shughuli, mnashiriki kiki na kile, lakini lazima tukumbushane, mwakani ni mwaka wa uchaguzi. Kwa hiyo mwaka huu ni mwaka wa kazi kazi. CCM oye! Mama Samia oye! Lakini kitu kingine ambacho nataka niwaambie, niwapongeze. Niwapongeze sana viongozi meza kuu pamoja na viongozi wenzenu katika maana ya wajumbe. Mimi nimevutiwa na hii mnaita nini, risala yenu. Risala imekaa tayari, mmejiweka kikazikazi tayari, ukiangalia mmeshaanzisha kikundi. Yaani ningeshangaa kama tayari wamama mko hivi, wazungu wanasema mko well organized. Eti mshindwe kuwa na kakitu, mshindwe kuwa na umoja. Mimi ningeuanzisha leo leo kama mngekuwa hamna umoja. Na nilikuwa nimekuja na vifaa vyangu vya kuanzisha. Lakini niwapongeze, tayari nimekuta mshaanzisha umoja. Nimefurahi zaidi, tayari mnatafuta mradi mmesha mko nao bila shaka, si ndio? Hii milioni 1 si mshajua mkiipata mnaenda kufanyia nini, si ndio? Kwa hiyo tayari mmeshabuni mradi. Yaani ilikuja hadi na mradi nimekuja nao hapa. Angalia, hatuwezi kuanzisha mingi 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 mingi. Pengine tu nitajipa ulezi sasa kwa hiki kikundi na huu mradi mliofanya nini ambao mmeuanzisha. Kwa hiyo jukumu langu la kwanza itakuwa ni kuangalia jinsi unavyoenda. Mizali mmeuanzisha wenyewe, najua mna nia, mna dhamira ya dhati, mnajua nini mnachokifanya. Pengine mnatakiwa tu kusukumwa, mnatakiwa kukumbushwa na vitu vinavyofanania na hivyo. Na niwapongezeni sana. Unajua hela hata 1000 sio hela ndogo. Mnaona mmechanga 2000 mbili, leo mnafika mna 400,000. Kwa hiyo tayari nusu ya mnakaribia nusu. Mnakaribia nusu, maana nusu ya milioni ni 500,000. Kwa hiyo mnakaribia nusu. Niwatie moyo, mko mnaenda vizuri sana. Na mimi niseme tu hapa hapa kwa sababu hamna kuweka mbwembwe mbwembwe, kwa sababu wenyewe mmeanza, na mimi nawaekea shilingi 300,000 kwamba nitafuatilia, nitaangalia kwamba mtakuwa mna 700,000. Mmebakiza hapo palipobakia, maana hapo tayari tunakaribia karibia nusu na robo ya tunachokitafuta. Imebakia robo. Naamini mtakipata, na siku nyingine ninapokuja nitaonyeshwa matokeo ya mradi, pengine nitaonyeshwa faida za mradi. Janga oye! Kina mama oye! Kwa hiyo hivi ndio inavyotakiwa kuwa jeshi la Rais Samia. Ukishakuwa mama umejiweka tayari, mama umejiweka kwa kazi, hakika huwezi kuyumbishwa. Huwezi kuyumbishwa na wala huwezi kuwa ombaomba, kwa sababu tayari uko na kitu mkononi. Yaani wewe unachotafuta, unatafuta mawazo ya kuboreshewa. Wewe unachotafuta, unatafuta fursa pengine labda ya masoko. Kwa hiyo nyinyi mmepiga hatua. Watu wanaosema Janga ni kata ya majanga, mimi nasema Janga ni kata ya heri na ni kata ya neema na ni kata ya wabunifu. CCM oye!
Lakini mimi nikiwa kama kiongozi ambaye nimekuwa kwenye misingi ya chama hiki, chaguzi tumemaliza, sasa ni muda wa kufanya kazi, ni muda wa kuleta maendeleo. Mwakani tuna jukumu, tuna maneno ya kuambia watu. Sasa kama wewe hujawahi kuja ikata hata siku moja, hujawahi kuja kufanya kitu chochote hata siku moja, alafu na ndio maana hata ikifika wakati wa uchaguzi sasa tunapangiwa nenda kata fulani kaombe kura. Sasa mimi siendi huko. Nipelekeni kata fulani kwa sababu unajua kata ile nilishaenda, ulishafanya kazi, ulishafanya hiki. Kwa hiyo mimi nataka tufanyeni kazi, tutoe support yetu kwa Mheshimiwa Rais. Nafahamu huku umeme umefika kote, nafahamu wa mama wajanga nyinyi sio mbambamba, mna TV, tufuatilieni kazi za Mheshimiwa Rais. Zinaonyeshwa kila siku kwenye nini? Kwenye TV. Tufuatilieni tujue, na pengine msijibebeshe mzigo wa kutaka kujua Mheshimiwa Rais pengine kwa upana mkubwa Tanzania kafanya nini, ama pengine Pwani kafanya nini. Nyinyi mkakaa tu pengine kwenye hii nani yenu tu, janga yenu tu, mkafuatilia tu hapa kwenye janga yenu tu. Ninaamini Mheshimiwa Diwani anaitisha halmashauri kuu, anaitisha mkutano mkuu, anasoma ilani, anasema miradi iliyotekelezeka, iliyofanyika. Kwa pale mtapata kumuona Mheshimiwa Rais, lakini pia mtapata kuziona kazi za diwani.